Kuna wale ambao wamezamilia katika ulimwengu, ni watoto wa dunia. Dunia ikienda kushoto na wao wapo kushoto, dunia ikienda kulia na wao wapo kulia. Hawasikii lolote, hawaoni lolote kwenye dunia, hawaoni chochote kwenye ulimwengu. Hawa haumwambii kitu kwenye dunia, yupo tayari kufanya chochote, yupo tayari kumkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya dunia, yupo tayari kufanya maasi kwa ajili ya kuipata dunia, kwa ajili ya kuyapata haya maisha ya ulimwengu ambayo yana wakati wake wa mwanzo na yana wakati wake wa mwisho. Na pia vile vile kuna wale ambao ni watu wa akhera, wale ambao wanaishi maisha yao ya ulimwengu kama kawaida, kama Allah alivyotaka waishi, na huku wakikumbuka ya kwamba hapa napita narejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatofanya dharau kwa yeyote, hatomtukana yoyote, hatokuwa na kibri kwa yoyote, hatofanya dhulma, hatovunja heshima za ndugu zake Waislamu, kwa sababu anajua mimi narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala nitaulizwa kwa kauli niliyoitamka, nitaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo nilichokifanya. Hawa wanajua malengo yao ya kuwa hapo, ya kuwa kwao hapa duniani, wanajua hapa ni sehemu gani, wanajua ya kwamba hapa wanapita na hapa ni sehemu ya kuchuma yale ambayo yatakuja kukunufaisha huko akhera mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu leo wana maisha mazuri masha Allah, lakini dunia imewashughulisha usiku na mchana, yuko nyuma ya ulimwengu. Ukimuuliza wewe, unakumbuka ulifanya kheri ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati gani? Mtu hana kumbukumbu. Umeuona wema tu ni kuswali tu, umemaliza, unakuja kuswali. Wengine wanakuja kuitekeleza ibada ya sala kwa kujiondoa tu deni, anasema staki, anakuja kuswali hapa, anajiondoa, akiona ameswali amemaliza tayari, mimi nimeshamaliza. Huko nje katika maisha yake ya kawaida anaiba, anafanya dhulma, anavunja heshima za ndugu zake Waislamu. Huko nje katika familia yake anashindwa kutekeleza haki za mkewe, za watoto wake, na kama ni mwanamama anashindwa kutekeleza haki za mumewe, huku akiona ibada ya sala na saumu imemtosheleza katika maisha yake. Ndugu yangu Muislamu, ishi kama alivyotaka uishi Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usieshi kwa kufata matamanivu ya nafsi yako. Ndugu yangu Muislamu, ya ibna Adama, ewe ndugu yangu, ewe mwanadamu, innama anta ayamun, kumbuka ya kwamba wewe ni masiku, wewe ni masiku. Ayamun, wewe ni masiku. Kullama dhahaba yaumun, kila inapoondoka siku, dhahaba ba'duka, basi ujue kipengele ndani yako kimeondoka, ujue kuna kitu umepungukiwa. Ukiona siku imepita, ujue kuna kitu umepungukiwa. Ndugu yangu Muislamu, ujue uko unaisogelea akhera. Kama ulikuwa umebakiza siku 10 zimebaki 9, kama ulikuwa umebakiza 20 zimebaki 19, kuna kitu kimepunguka hapa. Kwa hiyo rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla wakati haujakuondokea.